Ndugu mtazamaji, umeweza kuona mazingira tumebadilisha. Tunaamua tu kutoka kuleta ubunifu. Ni yote hii ni ndani ya MJTV. Bado tupo na mgeni wetu ambaye kiuhalisia sio mgeni tena kwa sababu kashajitambulisha kwa jina anaitwa Veronicah, lakini pia kuna vitu vingi tunaweza kuzungumza naye katika hali hii ya kuwa nje, hususan ni nani aliyeweza kukupa hiyo idea, kwa sababu tunajua kuna vitu vingi watu wanajaribu kuuliza watu au unamuuliza mtu kwa nini unaweza ukafanya kitu fulani kitu fulani, au mtu mwingine kwa nini haufanyi chochote, anakwambia bwana, mimi sina kitu, nisaidie. Lakini wewe hebu tupe nanili neno lako kwamba ilikuwaje kwaje mpaka ukagundua kwamba mimi kwenye masuala ya saluni naweza sana, lakini pia kwenye masuala na mambo mengine yanayohusiana na urembo urembo.
Kwa nafasi nyingine, lakini naweza nikasema shortly kwamba ideas inakuja pale kitu ambacho unakuwa tayari umeshakizamilia, yani kukifanya. Mimi ninapoongelea kwamba swala la kuuza labda rasta na hizo pads, ilikuja pale ambako nimeshaisoma location kwamba hii location ambayo nipo imekuwa scarce kwa kitu gani. Labda unaweza kuona maana sio kama sehemu moja kunakuwa na biashara moja, no, kunakuwa na biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wengi wanauza pipi, watu wengi wanauza labda madaftari nini, lakini mimi nilivyoona pale ninapokaa rounded in pale kwamba kuna watu wanahitaji vitu fulani, naona wanapata kazi sana, labda wanaenda kununua labda Kariakoo labda wapi, lakini mimi nimefanya ile kuwarahisishia, nimefanya kuwaletea pale karibu. Kwa hiyo hiyo ilikuja baada ya hiyo idea kukaa kwamba nikaisoma ile location ambayo nipo, nikajua watu wanahitaji nini, wanataka nini, kwa muda gani, kwa hivi na hivi. Kwa hiyo vitu ambavyo nimeviweka pale ni vitu ambavyo vinahitajika, kwa hiyo na vinatoka of course. Na pia hiyo idea ya kusuka ilikuja tu, yani kuna vitu ambavyo unajua wewe unaweza ukavifanya binafsi hata bila kujifunza hata kufanya nini. Mimi hiyo najua imekuja tu baada ya vile kupenda kitu kukipenda. Mimi hapa kusuka yani kupo, yani ni swala tu la kukaa tu sehemu ambayo hiyo vitu ambavyo vinafanyika labda kwenye saluni kufanya nini, unaona. Lakini vile unavyozidi kujaribu, mimi kadri nilivyokuwa nazidi kujaribu ndio jinsi nilivyokuwa competent. Kwa hiyo naweza kusuka mitindo mbalimbali, naweza kushonea weavings, naweza kusuka nywele hizi wanaita yani tofauti tofauti za rasta, za uzi. Kwa hiyo hivyo ikajifunza na mikono hizi. Kwa hiyo zikawa yani kutokana na ile kupenda na ile shauku ya mimi kutaka kujua, iliniwia urahisi wa kuvimaster faster. Kwa hiyo hivyo imeniwezesha mimi hapa kuvijua, na sio kwamba hiyo idea nilishirikishwa na mtu yoyote, hapana. Lakini kopo nimesoma jinsi vile ambavyo mazingira hivyo kwa huo muda inapatikana nini. Uwezo kuanzisha tu biashara hapa, nikaanzisha biashara ya kitu fulani wakati watu wanaohitaji hawapo hiyo sehemu. Kwa hiyo unasoma kwanza environment, unawasoma watu wako, alafu unaangalia vitu ambavyo ni havipo, then unavi supply kwa wale watu ambao wapo karibu na wewe. Hivyo inaweza kusaidia biashara yako ikatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ukawa unazidi, yani unazidi kuwa una motive, yani unakuwa unaji yeah.
Nadhani dada yetu kaongea vitu vingi sana ambavyo kama we mtazamaji unaangalia, nadhani kuna jambo utakuwa unajifunza na kuna vitu utakuwa unavipata. Hii yote ni ndani ya Darasa Huru kupitia MJTV ambao wanapatikana kupitia Instagram, YouTube na TikTok account kwa platform au kwa jina la Mbwile J Media. Lakini pia kuna swala mojawapo ambalo natamani labda ongeza kuzungumza juu yetu kwamba unawezaje kuchanganya biashara na masomo pia, kwa sababu tushajua kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye unasoma chuo cha uhasibu eh? Sasa kuna namna gani unaweza kumanage biashara yako?
Naweza nikasema kila kitu kinakuwa na ratiba. Huwezi ukafanya kitu tu hivyo. Kwa hiyo lazima upange timetable zako. Mbali na timetable, labda mimi hapa najua kwamba nina masomo muda fulani, muda fulani, siku fulani, siku fulani. Kwa hiyo mimi najua na hiyo sehemu ambayo ninaishi sio kama naishi mwenyewe, naishi na rafiki zangu. Kwa hiyo hata kama labda muda ule ambao mimi nina kipindi, wao labda hawana kipindi, wanaweza wakanisaidia pia, na hiyo inatokana na vile ambavyo unakuwa unaishi na watu. Yeah. Kwa hiyo ningekuwa labda naishi nao vibaya, hata mtu angekuwa anakuja mteja, waambia hajui, even if angekuwa anajua, lakini wananisaidia na mimi pia nikisharudi wananiambia labda mtu fulani kuja kuuliza kitu fulani, na mimi kama kitu hicho sijakichukua labda hakipo, na kinotice pale kwamba hata ninavyoenda kuchukua mzigo tena najua kitu gani na Nakileta kwa muda gani. Kwa hiyo mimi kwenye swala la muda nimepanga ratiba zangu kwamba muda fulani, muda ambao sio wa masomo, muda wa masomo na kuwa committed na masomo, muda wa biashara ni muda wa biashara, na siwezi nikasema labda biashara inanifinya sana nishindwe kuzingatia masomo, hiyo hapana. Kwa hiyo masomo yangu yana muda wake na pia biashara pia ina muda wake. Kwa hiyo lazima nijue kutumia timetable yangu vizuri, na kila kitu ninachokifanya in arrangement kinakuwa na impact nzuri. Kwa hiyo masomo yana muda wake na biashara yana muda wake na pia na mambo ya Mungu yana muda wake pia. Yeah. Kwa hiyo vitu hivyo nikivipanga kwa wakati, hamna kitu kinachoharibika. Kila kitu ni ratiba. Kwa hiyo namshukuru Mungu kila kitu kinaenda sawa, na ndio maana sasa hivi so naenda kugraduate, kwa sababu ungekuwa labda nasema masomo yananichanganya, ungeona kidogo hapo. Na nashukuru Mungu naendelea vizuri, masomo yako vizuri na mitihani inakuwa vizuri pia, kwa sababu ni swala la muda, naliweka vizuri, nasoma kwa wakati, napumzika kwa wakati, biashara zangu kwa wakati, na naomba pia kwa wakati, nasali kwa wakati. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa, namshukuru Mungu kinakuwa sawa, biashara zangu zinaenda vizuri taratibu hivyo hivyo. Yeah.
Ni vitu vingi sana. Dada Nika kama unavyoona ni vitu ambavyo anavizungumza ni uhalisia wa maisha yake. Kwa watu ambao wapo karibu wanaweza wakajua hicho kitu ambacho anakizungumza. Lakini pia sisi saizi na mabadiliko ya sayansi na teknolojia tunaona kwamba kuna mtu ana uwezo wa kufanya biashara hata akiwa yupo ndani ya Tanzania na akafanya biashara nje ya nchi. Sasa labda na yeye anaweza elekeza ni kwa namna gani huwa anapatikana katika teknolojia, ni namna gani huduma zake zinapatikana.
Huduma zangu mimi zinapatikana sana kwa sababu naweza nikasema zinakuwa rahisi sana, kwa sababu watu wengi, yani sisemi kwamba nina ile limit, no, ila kwa watu wengi ambao mimi nafanya nao biashara, nafanya nao kazi, ni watu ambao wapo surrounded, yani ni watu ambao wamenizunguka kiasi kwamba hata nikiposti status mtu anaweza akapenda au akaipenda ile aina ya rasta ambayo anataka kusuka. Maana kama mnavyojua jamani, wanachuo wanasuka sana, wanasuka mitindo mbalimbali, wanasuka rasta tofauti tofauti. Kwa hiyo hata akiona rangi fulani, rangi labda nyeusi, grey, nini, kuna namba tofauti tofauti pale za rasta. Kwa hiyo hata nikiposti inakuwa ni rahisi, labda niwekee hiyo au nakuja kuchukua baadaye na kufuata. Kwa hiyo yani ni urahisi wa ule, na nipo karibu nao muda wote 24 hours. Kwa hiyo wanaweza wakanipata na ni rahisi sana kwa sababu yeye mwenyewe na yeye anakuwa affordable kwa hiyo price. Kwa hiyo akitoka akishachukua rasta zake anaenda kusuka, na kama pia atapenda nimsuke atakaa atasuka. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo swala la teknolojia pia inanisaidia kwa sababu inasaidia kufanya communication kwa urahisi. Hata labda naweza nikampata mtu ambaye labda yuko mbali kupitia vile vile ambavyo nafanya. Kwa hiyo atajua kumbe mtu fulani hata kama nikienda chuo, labda hata mtu ambaye haji chuo, kwamba vile labda niwekee kitu fulani nakuja kuchukua rasta ngapi ngapi nakuja kuzifuata baadaye naenda kusuka. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Naweza nikampata mtu kwa wakati na yeye akapata huduma yake kwa wakati na kila kitu kitakuwa sawa kabisa na yeye atapendeza. Yeah. Kwa hiyo na pia teknolojia inasaidia, mitandao, tusiposti tu, tusiposti posti, lakini kuna vitu vya muhimu pia natakiwa tuposti kwa ajili yetu kujitangaza sisi, ku brand vile vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo unavyoposti inasaidia watu kujua, kuwa remind kwenye vichwa vyao kwamba kuna mtu anatoa kitu fulani. Kwa mfano nikiwa nakaa tu hivi wakati au siposti kwa wakati, watu watasahau kwamba mtu unafanya biashara. Kwa hiyo ni muhimu pia kutumia mtandao wa kijamii kwa faida zaidi. Yeah.
Mimi nipende kumshukuru mgeni wetu dada Nika au Veronicah. Ni mjasiriamali na ni shupavu sana. Kwa miaka ijayo tunategemea kuwa ndio wale wanawake ambao tunaona kwamba kwa saizi huenda ndio wanaonekana kuwa ni tishio. Kwa miaka baadaye ijayo tunategemea kuwaona katika ya uchumi au katika level status ya uchumi kwao itakuwa ni mojawapo nzuri ambayo bado pia itakuwa ni chanzo cha kuwanyanyua mabinti wengine ambao watakuwa wanachipukia na kuamini kuwa wanaweza wakajikomboa katika masuala ya uchumi na kufanya kuwa na haki ya usawa kama tunatamani kuweza kuishi kwa usawa. Mimi nipende kushukuru sana, karibu ndani ya Darasa Huru. Sisi tunawapenda na kadri siku zinavyozidi kuenda kuzungumza vitu vingi kwa sababu tumeona vingi unavyo. Wewe mtazamaji ambaye sisi tupo moja kwa moja kupitia MJTV na ukiweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Mbwile J Media, utatupata kupitia platform mbalimbali, yani YouTube, Instagram na TikTok account. Tunakupenda sana. See you next time. This is Darasa Huru. Thank you.